إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sambamba na ahli zake na masahaba zake, waman sara ala nahjihim wa salaka sabilahum wa naha nahwahum, na kila ambaye kwamba atashika katika njia yao. Ayuha nasu ibadallah, mawdu'una al-yawm fi hadha al-yawm al-azim bi'auni Allah jalla wa ala, maudhui yetu katika siku hii tukufu, Eid ya Adha ya mwaka 1446 kwa auni yake Allah jalla wa ala, leo na siku hii tukufu tutakumbushana pia kuhusiana na siku nzito ambayo kama ilivyofika siku hii hivyo hivyo itafika siku hiyo. Ayuha nasu ibadallah, mawdu'una al-yawm arba'atu matalib ahli an-nar ila arba'ati mawadhi'a adhima. Maudhui yetu ya leo kwa auni yake Allah jalla wa ala, arba'atu matalib, maombi manne mazito ahli an-nar watakayoyatoa watu wa motoni, ila arba'ati mawadhi'a adhima, maombi hayo watayapeleka katika maeneo manne mazito zaidi siku ya Kiyama, baada ya hukumu ya Allah jalla wa ala. Ayuha nasu ibadallah, dhaka yaumun adhim, hiyo ni siku nzito, ni siku ngumu. Ala alkafirina, kwa wale makufar, yaumun asirun alaihim, ni siku nzito zaidi kwa wao. Yaqulu Allahu jalla wa ala, yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar wa tara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhahum an-nar Liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Anasema Allah jalla wa ala akielezea siku hii, yauma tubaddalu al-ard ghayra al-ardi was-samawat, siku ambayo ardhi hii itabadilishwa, italetwa ardhi nyingine siyo hii, lakini siyo ardhi tu peke yake, na mbingu vile vile vitabadilishwa. Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutub, mbingu Allah jalla wa ala Rabbul Izza ataikunja kama vile nyaraka ya karatasi inavyokunjwa katika mkono. Na ardhi itabadilishwa, itakuwa ni ardhu min nuhasin, ni ardhi inayotokana na shaba. Kisha wanadamu watatolewa katika makaburi yao, sasa waende wakahesabiwe mbele ya Allah jalla wa ala. Hatua moja katika ardhi, ardhi imeshika jua kiasi cha kutosha. Kila hatua moja katika ardhi mwanadamu anaacha ngozi yake katika ardhi kwa ukali wa jua siku hiyo na uzito wa ardhi siku hiyo. Ayuha nasu ibadallah, yaumun adhim, ni siku tukufu sana, ni siku nzito sana. Yaqulu Allahu jalla wa ala, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja, siku ambayo mtu atamkimbia mama yake mzazi, siku ambayo mtu atamkimbia baba yake mzazi, mkewe na watoto wake, hakuna kujuana siku hiyo. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mmoja katika wao siku hiyo ana lake linalomshughulisha. Ayuha nnasu ibadallah, yawmun adhim. Yaqulu Allahu jalla wa ala, fakayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba. Allah jalla wa ala anasema, vipi mtaokoka nyinyi, vipi mtasalimika nyinyi ikiwa mmefanya maasi, ikiwa mmemkufuru Allah jalla wa ala, mtaokoka vipi nyinyi na siku ambayo kwa uzito wake mtoto mdogo mchanga ataota mvi kwa vitimbi vya siku hiyo. Ayuha nasu ibadallah, yawmun adhim. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala, al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahimahumullah wamepokea hadithi, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, idha sara ahlul jannati ila al-jannati wa ahlun nari ila an-nari jia bil maut. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watakapoingia watu wa peponi katika pepo na wakaingia watu wa motoni katika moto, hapo ndipo ambapo jia al-maut, mauti italetwa, kifo kitaletwa. Al-Imam Muslim alipotaja hadithi akasema, kahaiati kabshin, mauti itakuja katika umbile la kondoo, italetwa baina ahli nar wa ahli aljanna, katikati ya watu wa peponi na watu wa motoni. Hatta yuj'ala baina aljannati wan nar, itawekwa katikati ya moto na pepo. Thumma yudhbahu, kisha kiumbe kile kitachinjwa mbele yao wakiwa wanaona. Allah jalla wa ala Rabbul Izza alladhi lahu almulku yawma idhin, yule ambaye siku hiyo peke yake ndiye mwenye ufalme, siku hiyo peke yake ndiye mwenye nguvu. Allah jalla wa ala atanadi, atawaambia, ya ahlal jannati la maut wa ya ahlan nar la maut, enyi watu wa peponi mtaishi humo hakuna kufa tena, na enyi watu wa motoni vile vile mtaishi humo hakuna kufa tena.
Kifo ndo hiki tumeshakichinja, hakuna kufa tena. Motoni mtaishi humo na peponi mtaishi humo, hakuna tena mauti baina yenu. Ayuha nasu ibadallah, yaqulu alayhi salatu wassalam, fayazdadu ahlul jannati farhan ila farhihim wa ahlun nari huznan ila huznihim. Watazidisha watu wa peponi furaha ukichanganya na furaha walionayo ya kuingia katika janna, na watazidisha watu wa motoni huzuni ukichanganya na huzuni walionayo ya kuingia katika moto wa Allah jalla wa ala. Ayuha nasu ibadallah, hapa sasa zitaanza khitab, mazungumzo baina ya makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni ashabu nar, ni watu wa motoni. Kundi la pili ni ashabul janna, ni watu wa peponi, na kundi la tatu ni ashabul a'raf, ni watu waliokaa katika bonde maalum. Leo tutabaki na watu wa peponi na watu wa motoni, hatutowagusa ashabul a'raf. Ayuha nasu ibadallah, yaqulu Allah jalla wa ala, wanada ashabul jannati ashaban nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa'adhana mu'adhdhinun bainahum alla'natullahi 'ala adh-dhalimin. Ayuha nasu ibadallah, siku hiyo ni siku nzito ambayo Allah jalla wa ala anasema katika aya hii, siku hiyo watu wa peponi watawanadia watu wa motoni, watawaambia hakika sisi baada ya maisha ya duniani kuisha tumeyapata yale ambayo Allah alikuwa anatuahidi kwamba tutakutana nayo. Kweli kabisa, ndiye nyinyi na huko motoni mmeyapata yale ambayo Mola wenu amekuahidini. Qalu na'am, watasema ndio, na sisi vile vile tumeyapata. Faadhana muadhdhinun bainahum, atatoa wito, ataadhini muadhini baina yao, atatangaza mtangazaji baina yao, allanatullahi ala dhalimin, laana ya Allah jalla wa ala iwaendee madhalim. Watu wa motoni watalaaniwa wakiwa wanasemeshwa na kujibu katika khitabu ya watu wa peponi na watu wa motoni. Wakadhalika tuqri'uhum almalaika yaquluna lahum hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun afasihrun hadha am antum la tubsirun islawha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Malaika vile vile na wao watawasimanga watu wa motoni, watawaambia hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun, huu mnaonguzwa nao mnaochomwa nao ndiyo moto ambao duniani mlikuwa mkiukadhibisha. Afasihirun hadha, je ni kiini macho hiki? Am antum la tubsirun, au nyinyi ndo hamuoni vizuri? Islauha fasbiru, ingieni katika moto huo muwe na subra, au la tasbiru, au msivumilie, sawaun alaikum, ni sawa sawa tu kwenu. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, hakika si vinginevyo mmelipwa kwa yale ambayo mliokuwa mkiyafanya. Ayuha nnasu ibadallah, faaqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun qala qailun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka lamina almusaddiqin a idha mitna wa kunna turaba a inna lamadinun qala hal antum muttali'un fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim qala tallah in kitta laturdin walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Katika suratu As-Safat kuanzia aya nambari 50, Allah Jalla wa Ala anaeleza matukio haya na masemesho haya ya watu wa peponi Kuwasemesha watu wa motoni. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, baadhi yao watawaelekea wengine wakiulizana, watu wa peponi wakiulizana wao kwa wao. Qal qailun minhum, msemaji katika wao atawaambia, inni kana li qarin, hakika yangu mimi duniani nilikuwa nina rafiki. Yaqul, rafiki huyo alikuwa akiniambia, a innaka la minal musaddiqin, wewe ni katika wanaokubali, wewe ni katika wanaosadikisha. A idha mitna wa kunna turaba, eti tutakapokufa na tukawa ni udongo. A inna lamadinun, tutafufuliwa tena, tutalipwa sisi baada ya kuwa tumekuwa udongo na mifupa imesagika. Qala hal antum muttali'un, atawaambia watu peponi, je, nyinyi mmemuona huyo rafiki yangu namtafuta sijamuona? Fatalaa, na yeye ataonyeshwa na Allah, ataambiwa muangalie katika sehemu fulani. Faraahu fi sawa'il jahim, atamuona katikati ya moto akiungua, katikati ya moto akilalamika, katikati ya moto akichomeka. Qala tallah, atasema na apa kwa Allah, in kitta laturdin, wewe ulikaribia kunipotosha sana mimi, wewe ulikaribia kuniondoa katika njia ya sawa wewe, wallahi ilo wewe ulikaribia. Qalat Allah in kitta laturdin walaula ni'matu rabbi, na kama si rehma na neema ya Mola wangu, lakuntu minal muhdarin, basi na mimi leo na mimi ningekuwa katika watu waliowekwa katika moto wa Jahannam. Hiya Allah, ayuha nasu ibadallah, yawmun adhim, yawmun adhim wa yawmun asir, ni siku nzito sana, ni siku ngumu sana. Yaumul qiyama, ni siku ya kiyama. Ayuha nasu ibadallah, yaqulu Allah jalla wa ala, innal ladhina kafaru biayatina, Allah anaeleza adhabu anazowapa watu wa motoni. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, biayatina, wakazipinga aya zetu, saufa nuslihim nara, hao tutawasweka katika moto, hao tutawaingiza katika moto. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab inna Allaha kana azizan hakima. Allah jalla wa ala anasema innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, biayatina, wakazipinga aya zetu, saufa nuslihim nara, tutawasweka watu hao katika moto. Kullama nadijat juluduhum, kila ambapo ngozi zao zinapochomeka na kuisha na kuwa mkaa, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia, tunawapa ngozi nyingine zisizokuwa zile, liyadhuqul adhab, ili waendelee kuonja adhabu ya Allah jalla wa ala. Inna Allaha kana azizan hakima, hakika Allah jalla wa ala ni aziz, ni mtukufu na ni mwenye hikma. Ayuha nasu ibadallah, fa ahlu nari hina idhin yatlubuna arba'a amani, watu wa motoni wakati huo wataomba maombi manne, matumaini manne, ili Allah jalla wa ala, au ili wapate salama kwao kutokana na mazito ambayo wanakumbana nayo katika moto wa Allah jalla wa ala. Na hakuna mauti baina yao, na hakuna kifo kitakachowatoa katika manzila ile kuwapeleka katika manzila nyingine. Ayuha nasu ibadallah, almatlabu alawwal, ombi la kwanza, amniyatul ula, matumaini yao ya kwanza ambayo wanaamini kwamba yatawasaidia, yatawatoa katika moto wa Allah jalla wa ala. Yatlubuna ila Allah, wanayapeleka maombi hayo kwa Allah jalla wa ala katika suratu Al-Mu'minun aya nambari 107 mpaka aya nambari 108. Sikiliza nini anasema jalla wa ala. Watu wa motoni watamwambia rabbana akhrijna minha Fa in udna fa inna dhalimun. Hili ndio ombi lao la kwanza. Rabbana, e Mola wetu, ewe mlezi wetu, akhrijna minha, tunakuomba, tumekoma sisi, tutoe sisi katika huo moto, tutoe sisi katika huo moto. Fa in udna, kama tutarejea tena yale tuliyoyafanya, tukafanya tena madhambi, turudishe duniani. Kama tutarudia tena makosa tuliyoyafanya, fa inna dhalimun, basi sisi tutakuwa ni madhalimu, hatupaswi kusamehewa. Haya ni maombi yao ya kwanza na ni matumaini yao ya kwanza, watayapeleka kwa Allah jalla wa ala. Allah jalla wa ala atawajibu watu wa motoni katika maombi yao haya ya kwanza. Sikiliza majibu ya Allah jalla wa ala. Qala khsa'u fiha wala tukallimun. Allah jalla wa ala atawaambia ikhsa'u fiha, kaeni humo milele, wala tukallimun, na kuanzia sasa msinisemeshe tena. Allah jalla wa ala, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atawaambia siku ya Kiyama, fa inna rabbakum al-yawm ghadiba ghadaban shadida lam yaghdib min qablihi wa lan yaghdhiba ba'dahu abada. Hakika Mola wenu leo amekasirika hasira kali mno, hajapatapo kukasirika hasira kama hii hapo kabla, na wala hatokasirika tena hasira kama hii baada ya leo. Allah amekasirika, anawaambia watu wa motoni, ikhsa'u fiha wala tukallimun, kaeni humo milele na wala msinisemeshe tena. Allah jalla wa ala amekasirika siku hiyo. Ayuha nasu ibadallah, watu wa motoni baada ya kuonekana ombi lao la kwanza limefeli na halijafua dafu mbele ya Allah jalla wa ala, yatlubuna almatlaba thania, watu wa motoni wanapeleka maombi yao ya pili. Ila ain, wanayapeleka wapi maombi hayo? Ayuha nasu ibadallah, ila Malik khazinin nar. Maombi haya wanayapeleka kwa Malik khazinin nar, mlinzi wa moto, msimamiaji wa moto wa Jahannam. Wanayapeleka maombi hayo kwa Malik. Katika suratu Zukhruf yakulu Allahu jalla wa ala, aya nambari 77, wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, wakanadi watu wa motoni wakamwambia, ewe Malik, liyaqdi alaina rabbuk, tunaomba tuombee kwa Mola wako ayalete mauti yatufishe mara moja. Hiya Allah yatamannawna almaut, hiya Allah, wanatamani kufa watu wa motoni, wanatamani mauti yaje waondoshe watu wa motoni. Ayuha nnasu ibadallah, Malik atawajibu, yuriduna an yamutu liyartahu min aladhab, wanatamani wafe ili wapumzike kutokamana na adhabu wanayokumbana nayo. Fayaruddu alaihim Malikun baada alfi sanatin, Malik atawasikiliza kisha jawabu anawapa baada ya miaka 1000 kukatika muda wamepeleka ombi lao. Atawaangalia, atafikiria awajibu nini. Baada ya miaka 1000 Malik anawaletea jibu lifuatalo, anawaambia maneno mafupi sana, qal innakum makithun. Atawaambia Malik, nyinyi mtakaa hapa. Hana lugha nyingine. Jawabu limekuja baada ya miaka 1000. Hiya Allah yawmun adhim, hiya Allah yawmun asir, ni siku nzito sana, ni siku ngumu sana. Hiya Allah yawmun adhim. Ayuha nnasu ibadallah, fayaisa ahlu nnar min alkhuruji minha, watakata tamaa watu wa motoni kutoka katika moto wa Allah jalla wa ala. Watakata tamaa watu wa motoni kutoka katika moto wa Allah jalla wa ala. Haiwezekani tena kwao kutoka katika moto wa Allah jalla wa ala. Ahwan ahli an-nari adhaba, Mtu ambaye ana adhabu ndogo kuliko watu wote katika watu wa motoni ni Abu Talib, ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qila lahu, aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahu dafa anka wa hamaka hina aradat quraishun liyaktuluk, huyu amekulinda wewe, amekukinga wewe pindi ambapo Makuraish walihitaji wakuue wewe. Madha sana'ta lahu, wewe Muhammad mtume wa Allah umemsaidia nini huyo Abu Talib? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nimemsaidia, da'autu Allah, nimemwomba Allah jalla wa ala liyukhaffifa anhu al'adhab, ili ampunguzie adhab, fahuwa ahwanu ahli an-nari adhaba, yeye ndiye mtu ambaye ana adhabu ndogo kuliko watu wote wa motoni. Hatotokea mtu mwenye adhabu ndogo kumzidi Abu Talib, ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qila lahu wama adhabuhu, Mtume sallallahu alayhi akaambiwa adhabu yake ni nini Abu Talib? Akasema alayhi salatu wassalam, amevalishwa viatu vya chuma, amekanyagishwa katika moto wa Jahannam, anatokota damu, ubongo unaruka kama vile uji unavyochemka. Huyu ndo ana adhabu ndogo kuliko viumbe wote ulimwenguni katika watu wa motoni. Ayuha nasu ibadallah, watu wa motoni wamekata tamaa na kutoka katika moto, wamekata tamaa na hilo, basi wao watapeleka maombi yao ya tatu. Amniyatun ajiba takshairu minha aljulud walqulub, ni maombi ya ajabu sana, ni matumaini ya mwisho, matumaini ya tatu kabla ya mwisho, ambayo matumaini hayo ngozi zinasisimka, watahtazu alqulub, na nyoyo vile vile zinatikisika. Sikiliza matumaini yao ya tatu au maombi yao ya tatu, wanayapeleka ila aina, wanayapeleka wapi maombi hayo? Basi maombi yao haya ya tatu wanayapeleka kwa khazanatu jahannam, kwa walinzi wengine wa jahannam, wale ambao wako ndani wanaoadhibu, ambao wanawazunguka na kuwatia minyororo, watawapelekea haya maombi yao ya tatu. Ayuha nasu ibadallah, yaqulu Allahu jalla wa ala fi surati Ghafir kuanzia aya nambari 49 mpaka aya nambari 52, waqala alladhina fi an-nar likhazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Hiya Allah, sikiliza matumaini haya ya watu wa motoni. Waqala alladhina fi an-nar, na watasema wale ambao wapo katika moto, likhazanati jahannam, wakiwaambia wale walinzi wa jahannam, ud'u rabbakum, tuombeeni kwa Mola wenu, muombeeni Allah, yukhaffifu anna yawman min al'adhab, atupunguzie sisi siku moja tu katika adhabu, atupunguzie sisi adhabu siku moja tu. Allah yuriduna yawman, wanataka sasa siku moja kutoka katika moto, imeshindikana. Wao sasa hivi lengo lao ni siku moja tu, kisha baada ya hapo waendelee kuadhibiwa, lakini walau siku moja tu upumzike na adhabu ya Allah jalla wa ala. Ayuha nasu ibadallah, qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat, malaika watawaambia hivi nyinyi hawakukujieni mitume, hivi nyinyi hawakukujieni mitume wakakupeni dalili za waziwazi? Qalu bala, watasema ndio, mitume walitujia. Qalu wama du'aul kafirina illa fi dalal, malaika watawaambia basi kama ni hivyo dua zenu nyinyi zipo katika upotevu, hakuna leo chenu hata kimoja kitakachosikilizwa, hakuna mtakachojibiwa leo. Inna lanansuru rusulana, sisi malaika kazi yetu tunawanusuru tu mitume wetu, walladhina amanu, na wale walioamini tunawanusuru wapi? Fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa yauma yaqumul ashhad, na tunawanusuru katika siku ambayo shuhuda mbalimbali zitasimama. Yauma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum wala humul la'na wala hum su'ud dar, siku ambayo madhalim hazitowafanya udhuru zao, Hazitowafaa mbele ya Allah sababu zao za kutoka katika moto hizo hazitowafaa siku hiyo. Wao wamelaaniwa na Allah na wapo katika nyumba mbaya kabisa. Ayuha nasu ibadallah, hilo litashindikana pia yauman, siku moja tu kupumzishwa pia limeshindikana. Fayatlubuna almatlab arrabi wa huwa almatlab alakhir, wataomba maombi ya nne, nayo ni maombi ya mwisho kabisa. Ayuha nasu ibadallah, ila ain, wanayapeleka wapi maombi haya yao ya mwisho? Ila ashabil janna, wanawarudia tena wale wenzao walioishi nao duniani, kwa sababu ndani yake huenda kuna mabinamu zao, kuna baba zao, kuna watoto wao, huenda hao wakaonea huruma na adhabu wanayokumbana nayo katika moto wa Jahannam. Wanawarudia tena wao, wanaona kwamba hawa huenda wakatusaidia katika maombi haya ya mwisho ya nne. Ayuha nasu ibadallah, katika suratu Al-A'raf aya nambari 50 mpaka 51, yaqulu Allahu jalla wa ala, wanada ashabun nar ashab aljanna an afidu alaina min alma au mimma razaqakum Allah. Allahu akbar. Sikiliza maombi ya nne hayo ambayo watu wa motoni watawaomba watu wa peponi. Wanada ashabun nar, wataita watu wa motoni, watawanadia ashab aljanna, kuwaambia watu wa peponi, an afidhu alaina min alma, jamani tumezidiwa sisi, jamani adhabu imekuwa kali kwetu sisi, jamani maji yamekauka mwilini, tunaombeni, tunaombeni basi, afidhu alaina min alma walau qitran wahida, tunaomba mtudondoshee katika maji hata kama ni punje moja tu. Hiya Allah ahlun nar, hiya Allah yaumun asir. Ndugu zangu katika imani, hawa ni watu wa motoni na haya ndiyo matumaini yao ya mwisho. Wanawaambia watu wa peponi, tudondosheni wala utone moja la maji, au mimma razaqakumullah, au walau kipande cha mkate katika yale ambayo Allah amekuruzukuni, walau na sisi tuweze kupata walau riziki kidogo. Hali imekuwa mbaya sana kwetu sisi. Walau afadhu lajaffa qabla an yasila ilayhim, na leo kama watadondosha tone la maji kwa ukali wa moto lingekauka kabla halijafika hata robo katika eneo walilopo wao. Lakini wanaomba hilo, wanaomba watu wa peponi. Allahu akbar. Yatamannawna shurbata ma au mimma razaqahum Allah walau qatra wahida, watatamani konyo la maji hata moja au katika yale ambayo Allah jalla wa ala amewaruzuku. Ayuha nasu ibadallah, sikiliza hawa ambao katika wao kuna watoto wao, katika wao kuna shemeji zao, katika wao kuna wazazi wao, lakini wao walikwenda kinyume na njia zao. Sikiliza watu wa peponi watawajibu nini watu wa motoni? Qalu, watu wa peponi watasema, inna Allaha harramahuma ala alkafirin, hakika ya Allah ameharamisha hivyo viwili, yani maji na riziki tulizopewa ni haramu leo hii vitu hivi kuvitumia makafir. Wa makafiri gani? Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'ba wa laiba, wale ambao walifanya dini yao kuwa ni pumbao, walaiba, na wakaifanya dini yao kuwa ni mchezo. Wagharratuhumul hayatu dunya, na yakawadanganya wao maisha ya dunia, wao yakadanganyika na hayo. Falyaum nansahum kama nasu liqaa yaumihim hadha, leo na sisi tumewasahau wao kama wao walivyoisahau siku hii ya leo, kama wao walipokuwa duniani wakajishughulisha na miziki wakasahau ya kwamba kuna siku watakuja kufufuliwa. Kama wao walivyokuwa duniani wakaacha ibada ya sala wakasahau ya kwamba kuna siku watakuja kufufuliwa. Kama wao Walivyokuwa duniani wakawa ni wapinzani wa dini na haki, wakasahau ya kwamba kuna siku watakuja kufufuliwa. Kama wao walivyotekwa na dunia, walivyotekwa na ujana, wakasahau ya kwamba kuna siku watakuja kufufuliwa. Falyawm nansahum kama nasu liqaa yawmihim hadha, leo na sisi vile vile nansahum, ai tumewapuuza. Kuwasahau hapa maana yake tumewapuuza kama wao walivyoipuuza siku hii ya leo. Wama kanu biayatina yajhadun, na vile ambavyo walikuwa wakipinga aya zetu. Ayuha nasu ibadallah, hapa sasa ndiyo dhalim yule aliyedhulumu nafsi yake atakapouma mikono yake miwili siku ya Kiyama. Yaqulu Allahu jalla wa ala, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku ambayo dhalim atauma mikono yake miwili, yaqul, huku akisema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Dhalim aliyedhulumu nafsi yake atauma mikono yake miwili kuonyesha kwamba yupo katika hasara kubwa sana, huku akisema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, laiti mimi ningejua duniani ningefuata njia ya mtume. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti kama ningejua nisingemfanya fulani kuwa ndiye rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, ameniweka mbali mimi na ukumbusho wa Allah baada ya kuwa umenijia. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na shaitan kwa wanadamu ni khadhul, ni mtu mwenye kuwatenza, ni mtu mwenye kuwasaliti. Ayuha nasu ibadallah, hadha huwa yawm alqiyama wa hadha khitab ahli an-nar wa hadhihi arba'atu matalib ahli an-nar ila arba'ati mawadhi. Hii ni siku adhim, hii ni siku nzito, na haya manne ndiyo maombi ya watu wa motoni watayapeleka katika maeneo matukufu zaidi manne. Ayuha nasu ibadallah, Allah jalla wa ala yaqul wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Yaqul Allah jalla wa ala, anasema Allah jalla wa ala, naiogopeni siku ambayo mtarejeshwa nyinyi kwa Allah, naiogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah, iogopeni siku ambayo mtasimamishwa mbele ya Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa kwa kile ambacho imechuma. Wa hum la yudhlamun, na wao hawatodhulumiwa. Allahu akbar. Iogopeni siku hiyo ayuha nasu ibadallah. Mwisho kabisa, leo siku ya Eid imekutana na siku ya Ijumaa. Wanawachuoni rahmatullahi ta'ala alaihim, mbele yetu kuna swala ya Ijumaa vile vile. Wanawachuoni wanasema yule ambaye ameswali swala ya Eid ana khiari ya kuswali Ijumaa au kuswali salatu dhuhuri, kwa maana ya kwamba man shahida al-Eid saqatat anhu al-jum'atu, atakayeswali sala ya Eid inaporomoka kwake swala ya Ijumaa. Akitaka ataswali adhuhuri, lakini vile vile akitaka ataswali Ijumaa, isipokuwa kwa imam ambaye anaongoza ibada ya sala atabidi aswali sala ya Eid na asali sala ya Ijumaa. Eidukum mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka as-salamata fi yawmin 'azim. Allahumma inna nas'aluka as-salamata fi yawmin 'asir. Allahumma inna nas'aluka as-salamata fi yawm al-qiyamah innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kabla mwishoni.